Katika hadithi aliyopokea Bibi Aisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innakum tuhsharuna yawma alqiyamati hufatan uratan ghurlan. Faqalat Aisha, fama balu ar-rijalu wan-nisa ya Rasul Allah? Faqala alayhi salatu wassalam, inna al-amra ashaddu an yahummahum min dhalik, likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnih. Mtume anasema hakika ya wanadamu siku ya Kiyama watafufuliwa hali ya kuwa wapo pekupeku, hawana viatu tena, wapo uchi ya nyama kama walivyozaliwa. Tena kila mmoja atafufuliwa akiwa na alama, wengine watakuwa na alama za kheri na wengine watakuwa na alama za shari. Aisha akastuka akasema, itakuwaje wanawake na wanaume siku hiyo, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa tumefufuliwa tuko uchi wote ndani ya uwanja mmoja? Mtume akasema, uzito wa Kiyama utawapelekea watu wasishughulishane wenyewe kwa wenyewe, mtu asishughulike katika kumtazama mtu mwingine. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnih, kila mtu siku hiyo ana jambo lake lenye kumshughulisha, ana habari kama mwenzie pembeni yuko uchi. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura An-Nazi'at anasema, fa idha ja'at at-tammatul kubra, pindi itakapokuja balaa iliyo kubwa ambayo ni siku ya Kiyama. Yauma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, hiyo ndo siku ambayo mwanadamu atakumbuka yote aliyoyatenda. Waburrizat aljahimu liman yara, na moto wa jahimu utasogezwa kwa kila atakayeuona. Fa amma man tagha, imma yule ambaye amevuka mipaka, amemuasi Mwenyezi Mungu vya kutosha. Wa athara alhayata ad-dunya, na akatukuza zaidi maisha ya dunia kuliko maisha ya akhira. Fa innal jahima hiya almawa, hakika moto wa jahimu ndiyo makazi yake. Wa amma man khafa maqama rabbih, ima yule ambaye atauogopa siku atakaposimamishwa mbele ya Mola wake, atahofia kisimamo kile cha kusimamishwa mbele ya Mola wake. Wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yake matamanio yake. Fa innal jannata hiya almawa, hakika huyo pepo ndiyo mafikio yake. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu akaja akasema hiyo ndiyo yaumuddin, siku ya malipo. Wama adraka ma yaumuddin, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah. Na unaifahamu vipi siku ya malipo? Hiyo ndio siku ambayo nafsi haitomiliki chochote kwa nafsi nyingine, hutakuwa na uwezo wa kumsaidia mtu yoyote yule. Wal amru yawmaidhin lillah, na amri siku hiyo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Sad akaja akasema yaumul hisab, hiyo ndiyo siku ya hisabu. Waqalu rabbana ajjil lana qittana qabla yaumil hisab, waovu wenye kujua uzito wa siku ya Kiyama watamuomba Mwenyezi Mungu bora waadhibu hapa hapa duniani kuliko kuja kuadhibu siku ya hisabu. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hiyo ndio siku ya mkusanyiko. Wanadamu wote tutakusanyishwa ndani ya uwanja mmoja, kabila zote, mataifa yote, wake kwa waume, mpaka watoto wadogo, mpaka wanyama, tutafufuliwa ndani ya uwanja mmoja. Yauma yajma'ukum liyaumil jam', kumbukeni siku ambayo atawakusanya katika siku ya mkusanyiko. Akaja akasema hiyo ndiyo siku ya hasara. Asilimia kubwa ya wanadamu watafeli katika siku hiyo. Hiyo ni siku ya hasara. Wengi katika wanadamu na majini watapata hasara katika siku hiyo. Dhalika yaumu taghabun, hiyo ndio siku ya hasara. Ndugu zangu Waislamu, Inna yawma alfasli miqatuhum ajma'in, hakika siku ya hukumu ndiyo ahadi ya wanadamu wote watakusanywa katika siku hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tena, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi hawadhani ya kwamba watafufuliwa liyaumin adhim, kwa ajili ya siku nzito kabisa, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo wanadamu wote watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu. Ndugu zangu Waislamu, waqifuhum innahum mas'ulun. Katika surati Safat Mwenyezi Mungu anasema, anawaamrisha malaika wake wasimamisheni leo, hakika kila mmoja ni mwenye kuulizwa. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan, mwenye kuhofia siku ya kisimamo atakaposimamishwa mbele ya Mola wake akatenda matendo yale mazuri kwa kuhofia siku hiyo, atalipwa mabustani mawili ndani ya pepo. Ndugu zangu Waislamu, hakika ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametutahadharisha na ametukhofisha kutokana na siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu, mmoja katika masiku alikaa na masahaba wake, wakasikia kishindo, wakasikia ardhi ilitingishika, ukatoa mlio mzito kabisa. Mtume akawaambia masahaba, lau alimtum ma a'lamu la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, lau kama mngelikuwa mnajua ninayoyajua mimi, basi mngelicheka kidogo na mkawa mnalia sana siku zote. Mnasikia huu mlio, mlio huu ambao mnausikia, mnajua una maana gani? Masahaba akasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua huu ni mlio wa aina gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafahamisha masahaba mlio wa aina gani ule mlio ambao wameusikia wanadamu wote pamoja na masahaba waliomzunguka Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Nini Mtume aliwaambia kuhusiana na mlio ambao masahaba walipata kusikia? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير.
وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. أما بعد، أوصيكم وإياي مرارا وتكرارا بتقوى الله جل جلاله، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يؤتي أنفسنا تقواها. Ndugu Waislamu, ninawahusia na kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajaze nafsi zetu ucha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwaambia masahaba kuhusiana na ule mlio waliopata kuusikia. Anasema toka mbingu na ardhi zilipoumbwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna jiwe kubwa, jiwe iliyo kubwa kuliko jabali, aliuachia kutoka huko kwake kuelekea katika chini ya mwisho, chini ya moto wa Jahannam. Siku ya Kiyama, na ile jiwe iliyotupwa iliyoachiwa zikawa zinafuatana. Toka Nabii Adam hajaumbwa jiwe limeachiwa, ndiyo hivi sasa linawasili chini ya moto wa Jahannam. Yani Mtume alikuwa anaelezea mambo mawili: ukubwa wa moto wa Jahannam. Kabla Adam hajaumbwa jiwe likaachiwa, ndio linakuja kufika wakati wa zama za Mtume Muhammad. Na jambo la pili anasema Kiyama na jiwe iliyoachiwa walikuwa wakikimbizana. Jiwe limeanza kufika, kwa maana kiyama tayari ipo karibu kabisa.
Wakati huo Mtume anaizungumzia siku ya Kiyama kukaribia kwake kabla ya karne 14, 15 mpaka 17 zilizopita mpaka hapa tulipo, yani tayari inazidi kukaribia. Ndugu zangu Waislamu, wanadamu watakapofufuliwa katika siku ya Kiyama, katika uwanja wa siku ya Kiyama, paragumu itapigwa, na maulama wanasema paragumu imegawanyika katika sehemu tatu. An-nafkha al-ula tusamma nafkhatu al-faza'. Israfil, malaika ambaye kazi yake yeye ndio atakayopiga paragumu au parapanda, toka ameumbwa amekabidhiwa, ameuweka mdomoni, angalia, anaangalia arshi ya Mwenyezi Mungu, wakati gani atampa amri aanze kupuliza. Ameshauweka mdomoni toka ameumbwa, paragumu kauweka mdomoni, anasikilizia lini atapewa amri ya kupuliza. Upulizaji wa kwanza kwa mujibu wa Qur'ani unaitwa upulizaji wa kuhofisha. Upulizaji wa pili utakapopulizwa, katika surati Zumar Mwenyezi Mungu anasema wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wal ardi illa ma shaa Allah. Itakapopigwa paragumu kwa mara ya pili, watazimia wote waliokuwepo ardhini mpaka mbinguni, isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu atataka wasizimie. Utakapopigwa paragumu ya kwanza, malaika yule anachukua miaka 40 anakuja kupiga tena paragumu kwa mara ya pili. Miaka 40, na siku moja kwa Mwenyezi Mungu sawa na siku 1000. Na ukisikia miaka 40 usidhanie miaka 40 ya duniani, ni miaka 40 kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura Al-Hajj anasema wa inna yawman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'uddun, na hakika siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu katika siku zenu ni sawa sawa na siku 1000. Ndugu zangu Waislamu, itakapopigwa paragumu ya tatu kwa ajili ya watu kufufuka, Mwenyezi Mungu anasema thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, kisha itapulizwa kwa mara ya pili kwa ajili ya kufufuka katika siku ya Kiyama. Wanadamu watasimama tayari wamo ndani ya makaburi yao, lakini wameshasimama wanaangalia na kushangaa shangaa. Ndipo wanadamu watafufuliwa katika hali nyingi siku hiyo, kwa mujibu wa hadithi za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema miongoni mwa watu, minan nasi man yuhshar wa qad in'atafa jismuhu wa mal, wako miongoni mwa watu watakaofufuliwa hali ya kuwa mwili wake umepinda na ameelemea upande upande. Akina nani hawa? Jibu litakuja, hawa ndiyo duniani walikuwa wanamiliki mke zaidi ya mmoja, lakini walikuwa hawafanyi uadilifu baina ya wake zao. Wa minhum man yuhshar wa ra'suhu kara'si alhimar, na miongoni mwa watu wapo watakaofufuliwa hali ya kuwa vichwa vyao vinabadilika vinakuwa ni vichwa vya punda. Akina nani hawa? Haulai alladhina kanu yataqaddamuna ala al-imami fi salah, hawa ndio ambao walikuwa wanapenda kumtangulia imamu wao katika swala. Walikuwa waswaliji sala tano, lakini walikuwa wanapenda kumtangulia imam kabla hajarukuu, wao tayari wamesharukuu, kabla hajasujudu wao tayari wameshasujudu, kabla hajanyanyuka wao tayari wameshanyanyuka, au walikuwa wako sambamba na imamu katika sala zao. Mtu wa tatu, minhum man yuhshar wa wujuhuhum kawujuhi lkhinzir, na miongoni mwa watu wapo watakaofufuliwa hali ya kuwa nyuso zao ni nyuso za nguruwe. Akina nani hawa? Haulai hum tariku salah, hawa ndio ambao walikuwa hawaswali.
Na wapo watakaofufuliwa siku hiyo hali ya kuwa nyuso zao ni nyeusi, weusi wa hali ya mwisho kabisa, uso haonekani mweusi. Akina nani? Haulai lkadhabun, hawa ndio wasemaji wa uongo duniani. Na wapo miongoni wao watakaofufuliwa hali ya kuwa mwili mzima ana uchi. Kama ni mwanaume ana uchi wa mwanamke kila sehemu katika mwili wake, kama ni mwanamke ana uchi wa mwanaume katika mwili wake katika kila sehemu. Akina nani hawa? Haulai humu zunaa, hawa ndio wazinifu duniani. Kwa kadri alivyozini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuumba akiwa ana uchi katika mwili wake. Kumbuka ya kwamba yuko pekupeku, kumbuka ya kwamba yuko uchi wa nyama. Kama alizini mara 200 ana uchi 200 katika mwili wake. Miongoni mwao wapo watakaofufuliwa hali ya kuwa mikono yake miwili amejikaba mwenyewe kooni. Akina nani hawa? Hawa ndio wasiokuwa waadilifu duniani na waliokuwa wakidhulumu watu duniani. Miongoni mwao wapo watakaofufuliwa hali ya kuwa matumbo yao ni makubwa, tumbo limemtangulia. In masha khutwatan au khutwataini waqa'a ala al-ardi, akitembea hatua moja au hatua mbili anadondoka chini, tumbo linamwangusha kutokana na ukubwa wa tumbo. Akina nani hawa? Hawa ndio waliokuwa wakila mali ya mayatima na mali ya Waislamu kwa dhulma. Miongoni mwao wapo watakaofufuliwa hali ya kuwa ana ugonjwa wa kifafa, kila akitembea kifafa kinampata, anadondoka na watu wanamkanyaga katika uwanja ule. Akina nani hawa? Hawa ndio walaji wa riba duniani. Na miongoni mwa watu wapo watakaofufuliwa hali ya kuwa sehemu tatu zinawaka waka nuru juu ya nuru, usoni, mikononi na miguuni. Akina nani hawa? Hawa ndio wasaliji sala tano, wanaochukua udhu mara tano kwa siku. Sehemu zote za udhu zitawaka nuru. Ndugu zangu Waislamu, hii ni siku nzito kabisa. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, pindi itakapotetemeshwa ardhi mtetemesho ulio mmoja. Wa akhrajatil ardu athqalaha, ardhi ikatoa mizigo yote yaliyohifadhiwa ndani yake. Wa qala al-insanu ma laha, mwanadamu atasema siku hiyo ardhi ina nini? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, ardhi siku hiyo itazungumza na wanadamu, itawajibu kuna habari gani katika siku hiyo. Bianna rabbaka auha laha, kwa sababu Mola wako ndio aliyoipa amri ya kuzungumza hiyo ardhi. Yaumaidhin yasduru nnasu ashtata, siku hiyo wanadamu watatoka makundi kwa makundi, makundi kwa makundi. Liyarau a'malahum, ili wapate kuona matendo waliyoyatenda. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, mwenye kutenda jambo la kheri lenye udogo sawa na mdudu mchungu ataonyeshwa siku ya Kiyama, na mwenye kutenda vitu vya shari, mwenye kutenda matendo ya shari, matendo yaliyokuwa mabaya, ataonyeshwa siku ya Kiyama, hata kama yatakuwa na udogo sawa na mdudu mchungu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya surati al-Baqara anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Fa idha nuqira fi an-naqur, pindi itakapopigwa paragum ya tatu ya kufufua watu, fadhalika yawma idhin yawmun asir, hiyo jamani ni siku nzito kabisa, ni siku ngumu kabisa. Ala alkafirina ghairu yasir, tena kwa makafiri ndio hakuna kabisa uwepesi. Ndugu zangu Waislamu, katika surat Al-Luqman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum Wakhshaw yawma la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Enyi watu, mwogopeni Mola wenu na fahamuni ya kwamba na muiogope siku ambayo mzazi hana uwezo wa kumsaidia mtoto wake wala mtoto hana uwezo wa kumsaidia mzazi wake. Inna wa'da Allahi haq, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya haki. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, basi maisha haya ya dunia yasiwadanganye. Wala taghurrannakum billahi wala yaghurrannakum billahi algharur, wala mdanganyaji wa aina yoyote asiwadanganye mkamaasi Mola wenu. Ndugu zangu Waislamu, ni siku nzito kabisa. Yauma la yanfa'u malun wala banun, ni siku ambayo mali haitosaidia wala watoto hawatosaidia katika siku hiyo.